يقول الله سبحانه وتعالى: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, tuko katika kuzungumzia ziwango za uongozi na tumezungumzia kiwango cha kwanza kuhusu uongozi wa kimaadili, na tukamaliza yana kwa ufupi yale nilokusudia, na pengine mutaona katika nafasi hii au katika kiwango hiki nimesimama sana na nimerefusha, kwa sababu imani ya Kiislamu ni kuwa mageuzi yoyote ni lazima yaanzishwe kwenye akhlaqi za watu. Kabla hatujawabadilisha watu tabia zao, hatuwezi kubadilisha kitu kingine chochote. Na ndio utaona Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sasa kwa ufupi nikizungumza uongozi wa kiakhlaq nifunge, tunazungumza kwamba misingi inayohukumu, inayopekesha jamii ya mwanadamu katika maisha yao ya kila siku, katika misimamo yao, katika maamuzi yao, iwe ni misingi ya kiakhlaq. Yani kwa lugha nyingine, kwa nini mimi namuunga fulani? Kwa nini mimi nampenda fulani? Kwa nini mimi nampinga fulani? Kwa nini mimi namtukia fulani? Weka masuala mia ya kijamii. Kwa nini, kwa nini? Siku zote iwe mizani inayopekesha misimamo yako ni mizani ya tabia za kwambiaje. Juzi nilipokuwa nazungumza Rushdi niliikata, na ndio matatizo makubwa nilionayo hata sasa hivi nakata mambo mengi, lakini kulikuwa kuna nadharia muhimu twataka tuijadili pale, kanibidi niiwate. Na nadharia ya kielimu, na najua watu wengine huwa hawavutiwi sana, lakini misingi ya fikra potofu mara nyingine inatoka kwenye nadharia za kielimu. Leo kuna mtaalamu wa Kiulaya aitwa Einstein. Huyo ana nadharia katika mawazo yake huyamkuwa nisbiyatul akhlaq, yaitwa an-nadhariyatu nisbiya. Amaanisha nini huyo? Huyo amaanisha hakuna maadili ya kudumu ya kuambiwa hili ni zuri, hili ni ovu. Uzuri wa kitu ni kwa mnasaba wa maslahi yako kwako wewe, na uzuri wa kitu ni binisba, ndio ikaitwa hiyo nadharia nisbia. Ni position ulioko wewe na lile jambo la kudhuru kiasi gani na la kunufaisha kiasi gani. Kwa hivyo ukweli ni mzuri maadamu wa kutumikia wewe.
Uwapo ukweli utakuwa wa kudhuru, basi haina maana, ukweli si kitu kizuri. Na kadhalika urongo. Urongo utakuwa ni muovu kipindi wa kudhuru wewe, lakini ikiwa urongo utakuwa wa kutumikia maslaha yako, urongo utakuwa nini? Ni mzuri. Hizi ni nadharia zasomeshwa katika mauniversity, na juu ya nadharia hii ndiyo kukaja kitu kinachoitwa almadhhabul burjumati, wanaita Kiarabu, au wengine wanaita almadhhabu naf'i au naf'iyin. Hawa ndio wanaopekesha siasa, na ndio utasikia mtu leo katika siasa hakuna adui wa hakuna rafiki, lakini tuangalia nini? Interest ziko wapi? Maslaha yako wapi? Faida iko wapi? Sasa nadharia hizi zimetekelezwa katika maisha yetu mpaka zimekuwa ndio miondoko. Kwa leo utakuta katika kutukiana kwetu, katika kupinga kwetu, hata katika kuliunga yambo na kulipinga yambo, utamwona mtu yambo kama lile atalipinga kwa sababu limekwenda kinyume na yeye, na kama lile ataliunga kwa sababu limekwenda sawa na yeye. Angaliani leo kwenye jamii mtaona mambo mengi. Sasa pana haja haya matatizo yote yaliyotokea kuregesha misingi ya akhlaq. Na sisi katika Uislamu tuamini thabatul akhlaq, hatuamini nisbiyatul akhlaq. Yani tuamini kwamba akhlaqi ni zitu thabita, ukweli utabaki kuwa ni nini? Ni ukweli na ni mzuri. Ndio ile qulil haqqa wa in kana murran, yani hata kama uko kinyume na maslaha, ndio hiyo utungu si utungu wa mdomo. Ndio ile la yajrimannakum shan'anu qaumin alla ta'dilu. Usiwe una chuki na mtu kwa sababu ya chuki zile zikakuasa kufanya nini? Uadilifu, ukataka kuonesha uadilifu wakati ule si mzuri. Na kadhalika. Mifano ni mingi, lakini leo nataka niende kwenye uongozi ya pili. Nafikiri mmenielewa sasa. Kuregesha uongozi wa kimaadili ni kujalia misingi inayohukumu maisha yetu ndani ya nyumba, mitaani, ni akhlaqi za Kiislamu. Na hili ni jambo lazima lifanyiwe kazi kwa kiasi kikubwa sana, na lina miongozo yake kulifanyia kazi, wakati hauniruhusu. Pili, uongozi wa kijamii. Ngazi ya pili inayokuja katika maisha yetu ni alqiyadatul ijtimaiya, ni tuwe na muongozo wa Kiislamu wenye misingi ya kijamii unaoipeleka jamii yetu. Nakariri sana mimi nakurudia, msione napenda kuyarudia, lakini nataka haya mambo yaingie kwenye akili. Sisi wengi twangojea wanasiasa ndio wapekeshe jamii zetu, au viongozi fulani wapekeshe jamii zetu. Uislamu wataka jamii zetu zipekeshwe na misingi, sio zipekeshwe na watu. Misingi ya kwanza ni misingi ya kiakhlaq. Misingi ya pili ni misingi ya kijamii. Na katika suala hili la misingi ya kijamii nitapenda kuashiria nukta kama tatu nne haraka haraka. Nukta ya kwanza katika mambo ambayo Qur'ani imetilia mkazo sana katika kubuni misingi ya kuendesha mujtama wa Kiislamu ni mabda'u ta'awun. Wataawanu 'ala albirri wattaqwa wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan. Na katika suratul Asr imetuambia illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqqi watawasau Kusaidiana. Jamii ya Kiislamu yataka iwe ni jamii imejengwa katika msingi wa kusaidiana. Mfungo tano uliopita, kwa wale waliokuweko, tulipokuwa katika hauli hapa ya mzee wetu, mwalimu wetu al-Ustadh As-Sayyid Alwi mzee Mwenye, nilizungumza khutba ndefu kuhusu ile aya ya Nabii Allah Ibrahim kwamba inna Ibrahima kana umma, na nikaeleza maana ya umma, lakini sitaki yale mimi. Kuna nukta niliishiria, niliitupa hapa katika khutba yangu ya hauli. Kawaambia watu wata hii misikiti mipya imezojengwa hii miaka ya mwisho, tembeani kwetu Zisiwani, Shela, Matondoni, Siu, Pate, Ndau, endani kote, angaliani hapa Amu kuna misikiti mingapi? Hii mipia iwateni imezojengwa yuzi miaka 20, 30, 40, watana nayo. Kisha jiulizeni suala moya, ni msikiti gani ulojengwa kwa fund za CDF? Ni msikiti gani ulojengwa kwa fund za county government? Zaidi ya hapo, ni msikiti gani ulojengwa kwa dona kutoka nje? Fata Bwana Fadhili, Mwananshamu, Lualisefu, Bajuri, Pumuani, ni watu wenyewe waloshikana wakazijenga zituo zao. Hawakungoja mtu kuwaletea msaada, hawakungoja angie gavana, hawakungoja kubadilisha mbunge ndio kujengwa misikiti. Madrasa, kulikuwa na zuo na madrasa kila aina. Kuna peni la nani katika kaunti au katika serikali? Leo mathalan mimi kawaambia sitaki kutaja majina ya zituo za watu, pengine wengine huwa ridhika ridhika. Leo sisi tumekaa hapa, huu uwanda huu karibu eka 4 hizi. Hizi ni asset za Waislamu. Na msikiti leo tuna holi, tuna kule nyuma, tuna kila kitu, tuna madrasa, tuna hauza, tuna skuli, tuna library, tuna mpaka kila aina boarding. Hakuna ndururu ya serikali hapa. Hakuna ndururu ya serikali. Si national wala si county government. Ardhi alotoa ni mtu wa hapa, mkazi wa hapa, alokuwa mzalendo Sheikh Ali bin Saleh Bafagir. Kukatokea na pale na pale, ule akatoa shilingi 10,000, ule 20, kukajengwa. Leo tuko na kituo kama hiki. Baadaye kimekuja na madona kutoka nje, lakini sio wale kianzisha. Hii inapatikana kupitia nini? Taawun. Sasa katika tatizo kubwa ndugu zangu leo ni yale nilowaambia jana, kila kitu kipeni dharura yake, lakini musikipe kitu zaidi ya nafasi yake. Huu uongozi wa kisiasa mumeupa zaidi ya nafasi yake. Imekuwa paka mtu akiteta na mkewe ndani ya nyumba ni nani? Kama mimi napiga kama mifano, umepua zaidi. Kuna 80% 70% twaweza kufanya bila ya wao. Dalili ni hizi, ni hizi dalili. Lakini watu wote wamepakata mikono, wamesarenda. Kila tukimaliza kura hungojwa miaka 5 mingine. Siku moja miaka kama wakati wa corona pale mwanzo mwanzo, ile Ramadhani ya kwanza ile tulopigwa jela sote ile nikatizie nyumbani, Saa nane, saa nane au niko rumuni kwangu kule library nasoma, mara kwa pita wanawake nde. Sisi sasa yao hunena uchaguzi ni August. Pale wakati wa corona Ramadhani ile alikuwa uchaguzi bado miaka mingapi? Mitatu. Huzungumza pale. Hulalamika, hulalamika, sijui ule mmoja alikuwa akizanya mahamri, sijui ni vipi, ule mmoja sijui alikuwa akifanya biashara gani, sijui ni vipi. Pa kukatokea na jamaa mwanamume, nafikiri ni kampena wa fulani, sitaki kutaja. Akaya akayadakiza yale maneno. Simandia waswali ya kiyama, moyo wa kudakiza maneno, sio? Akayadakiza yale maneno. Sasa badala ya kuwaambia wale wanawake warudi kufanya kazi, kitu kilichonishangaza mimi, yuwaambia wasubiri, kuna changes zaja 2022. Yeah. Nyinyi mtakoje tu weje kutakuwa mabadiliko. Shekhe, miaka mitatu wewe waambia watu waate kuuza karai wangoja changes. Na wengi katika sisi tuko hivyo. Ukiwa ulikuwa uko mkao wa kushindwa, ukishinda utakuwa wewe umeingia mkao mwingine, ukishindwa tena ngoja mpaka 2027. Sasa jamanini, tutangoja mpaka lini? Tutakuwa ni katika wale ambao kwamba tu watakao kuulizwa siku ya Kiyama, qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan. Too much. Tumewapa wanasiasa nafasi kubwa zaidi ya roli yao katika jamii yetu. Vipi? Kwa sababu tukiwa tutaregesha mabda utaawun, ndio Mwenyezi Mungu akatwambia wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Na katika aya nyingine akatwambia watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Ono ni msingi wa kwanza, lakini hakuwezi kuwa na taawun mpaka kwanza kuwe na kitu kinachoitwa tawasul. Msingi wa pili, tuijenge jamii ya Kiislamu inaongozwa na msingi wa kijamii wa kusaidiana. Na kuna mambo mingi yana nimeyazungumza kuhusu kusaidiana, kuna maadili ya kusaidiana. Pili ni atawasul, mawasiliano. Watu hawawezi kusaidiana kwenda kwenye level ya kusaidiana kama hawawezi kucommunicate kwanza. Na kucommunicate inayomaanisha mimi hapa si masala ya salamu alaikum alaikum salam, si masala ya kupiga simu bwana ukeie, niko zaidi ya hapo. Wajua, waweza kumpata mume na mke na vijana waishi nyumba moya masaa 24 wako pamoja, hula pamoja, hulala rumu moya, na hakuna communication. Ha? Hakuna. Sasa wakati kukikosekana communication, na ndo kwenye nyumba tu baina ya mume na mke, kushatengenezwa zitoto kadhaa za mabomu yaweza kulipuka wakati wowote kupitia suu tafahum, kutoelewana, kwa sababu hatuna mawasiliano. Na mawasiliano ndiyo yale Mwenyezi Mungu aliyoyazungumza katika Suratul Hujurat alipotwambia, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Kwa mustalahi wa Qur'ani, hii mabda'u tawasul tuweza kuiita ni mabda'u taaruf, kujuana. Leo kuna gap baina ya watu na nyingine zimetengenezwa kwa faida za watu. Tumegawanywa kikabila, hata tuko ndani ya dini moja, sio walioko Wakristo, hata ndani ya dini moja mantiki inayotembea zaidi ya kikabila.
Kimitaa, kimikao, tumegawanywa kimadhehebu, hatuwezi kuwasiliana. Na kukitokea umeamkuliwa kuwasiliana, ni yale nilowaambia mambo ya Einstein, jamaa ataka kukutumia. Hapa ndipo matatizo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka iwe taaruf na tawasul ni yaumian, kila siku watu wa communicate, kwa sababu twaweza kuwa twaishi pamoja, kumbe sikujui hunijui. Hii ndio tatizo kubwa. Wanijua jina langu ni mwane nani, ni nasaba gani, ni familia ya kina nani, sipo ninapokusudia mimi identity yangu kwamba mimi ni fulani ibnu fulani, kijana cha fulani na nini. Nalomaanisha mimi wanijua ninavyofikiri, ninapoangalia, na mimi nakujua kwamba wewe wafikiri vipi, waangalia wapi. Ndio ile twaweza kuwa twenda hoko, kumbe wewe huangalia kwingine na mimi huangalia kwingine, tukakosa mwelekeo. Tawasul. Msingi wa tatu wa kuijenga jamii baada ya tawasul, na kila msingi jamaa wachangia msingi unaofuatia. Nimekwambia hatuwezi kuwa na taawun, kusaidiana, mpaka tuwe na nini? Na tawasul. Na hatuwezi kuwa na communication na kuelewana mpaka tuwe na tasamuh. Nini maana ya tasamuh? Yani tukubaliane, mimi si wewe na wewe si mimi. Hatuwezi kuwa fotokopi moya sote ya mitindo ya kila kitu. Na hili ndio Mwenyezi Mungu aliyotuambia wasatia. Katika Qur'ani ameiita wasata tasamu, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Imetokamana na neno kusamehe, lakini hapa halimaanishi kusamehe kwa kukosewa. Hapa yamaanisha tunapokubaliana fikra tuende pamoja, tunapokhtalifiana fikra tusameheane, tusirushiane maneno, kwa sababu ikhtilafu katika maisha yetu ni reality. Huwezi wala Qur'ani imenena, si mimi, wala yazaluna, hawatoata kukhtalifiana. Mwenyezi Mungu ametuumba tukhtalifiane. Kwa hivyo umma unaoweka ikhtilafu zake mbee kabla ya makubaliano yao ni umma hauwezi kuwa na tasamuh, na ukiwa hauwezi kuwa na tasamuh hauwezi kwenda kwenye tawasul, communication, na kama hauwezi kwenda kwenye tawasul hauwezi kwenda kwenye taawun. Hapa ndipo muhimu sana. Na leo ulimwengu wa leo, karata inayotezwa kiasi kikubwa ya kutupokonya unsuru tasamuh ni karata ya madhahabi, kwamba wewe ukimwangalia mwenzako, badala umwangalie ni Muislamu mwenzako, lakini waanza kumwangalia kwa jina la madhahabi yake. Wewe twaweza kuswali mimi na wewe sasa hivi mathalan, tuinuke tuswali alasiri kutoka mwanzo mpaka mwisho, twende choni tukatawadhe, tuwe tuswali mpaka tupige salamu, kisha tuweke na mtu munsif bila kupendelea, atiki kila tulolifanya tunalofanana na kila tulolifanya ambalo hatufanani, kisha atupe asilimia. Basi kama hakutoka na 99% Nina hakika si chini ya 90%, yaweza kuwa hata 99%. Tumeosha uso, tumeosha mikono, nimekuja masala ya maguu, ule huosha ule kugusa moya, hilo katika yote mengine. Tumekuja tumesimama huswali, tumesoma Fatiha, umepiga takbiratul ihram, umesoma Fatiha, umesoma sura, sasa merukuu, umesujudu. Tofauti ule ufunga mikono, ule hafungui. Sijui tumeelewana vizuri sana. Lakini wewe hukuiangalia Suratul Fatiha ni moya, sura baada ya Suratul Fatiha ni moya, kibla ni kimoya, rukuu ni moya, hakuna mwenye rukuu mbili kwenye swala. Sijida ni ngapi? Ni hizo hizo. Kila kitu. Mahala ambapo pamekhtalifiana ni masala, yule hufunga mikono, yule hafungi mikono, yule sijui hunena amin baada ya walallalina, ule haneni amin. Ukija ukizikusanya ni 3, ni 4 katika 100. Kwa kuwa hatukulelewa katika misingi ya tawasul na tasamuh, ile 3 ndio itakuwa fujo, na yaweza kupekea paka watu kupigana kwa simbo. Na la ajabu si kwamba hizi ikhtilafu hazipo kwengine, lakini ni jinsi mashekhe wanavyozipampa. Mara nyingine wewe waweza kuwa ni madhhabi ya Shafii, sijakuweta huku kwenye kuankuliwa ushia, akaja msuni mwendani wako madhhabi ya Abi Hanifa, mukiswali pamoja 50% hamfanani. Kwanza niwaambie mfano, Alimamu Abu Hanifa aweza kutawadha kwa maziwa, kwake si lazima mai. Waweza kuingia na jagi la maziwa ukatawadha hapo ukaswali. Nabidhi. Pili, si lazima kusoma sura. Waweza Allahu Akbar mudhammatani, Allahu Akbar ukaruku. Almuhimu ni hata neno moja iwe ni aya, na niyo ni aya masi aya, mudhammatani karuku. Sasa ukiangalia unaweza kuyaona yale makubwa zaidi kuliko ya haya huyu mwingine, lakini kule huyatiwa kasumba. Na bwana mmoja siku moja ananiambia mimi, ustadhi, kusikia nyinyi katika madhhabi yenu hunena mavi ya ng'ombe na mkoyo wa ng'ombe si najisi. Kamwambia ndio, eh. Kila mnyama anailiwa, kila mnyama anailiwa, choo chake na mkoyo wake si najisi. Kwa mujibu wa nisikilizani vizuri jamani, kwa mujibu wa madhhabi ya nani? Ya Imami, kinyume na Imam Shafi. Sasa kabla ya kuambia tashtuka nyinyi mkisikia maneno haya. Wewe maneno haya. Juzi niko barazani, hata baadhi ya marafiki zangu kwa hapa, kukawa hutolewa story ya ule msikiti wa Shanga. Sikilizani habari muhimu sana. Kulikuwa wazungu tele, wasomi, maprofesa nini, kukavukiwa kitambo. Katika baadhi ya maulama wakatukuliwa, alikuweko Ustadh Said Hassan na wengineo. Wale katika kuna ule msikiti uliopatikana tini na nini, katika kuchunguza wakapata kuna baadhi ya kuta zimejengwa kwa mtangamaniko wa mavi ya ng'ombe kule. Katika kupima kulipatikana, nafikiri waulizeni watu wa museum watawaelezea, kukapatikana ndani ya ile mkorogo wa uongo na nini kumetiwa na mavi ya nani. Sasa kuna mzungu mmoja akauliza, itakuwaje msikiti ujengwe kwa nini? Kwa najisi. Ustadhi akajibu, alikuwa pale, kwamba si madhahabi yote ya kisuni yanenao kwamba mavi ya ng'ombe ni najisi. Sijui umeelewana vizuri. Madhhabi ya Abi Hanifa pia kwake si najisi. Na watu wametoa mato yo. Kwa sababu hatuzoezeshwi kusikiza mambo haya.
Kwa namna hii ya utaratibu ukaelezwa hii ni maoni ya haya, wewe ukia utaambiwa wale makafiri, wale hutukana mtumi, wale hutukana maswahaba, wale hao. Ni khilafu zipo za kifikihi, ni watu kuketi kuisoma fiqhi. Leo Imam Malik hata masala mavi ya ng'ombe, mbwa ni tahara. Wewe umekikisika kukuona mkoyo wa nini wa ng'ombe, mbwa kwa Imam Malik nini? Ni tahara. Naam. Ustadhi naambia huliwa sawa wengine mbwa. Ala kulli hal, nachotaka mimi jamanini nifahamuni. Na yuwa watu wengine wakisha kupata zitu hizi, kwa vile tumeshazowezwa, hisia zishamtukua, ashaanza kutokota. Hiyo ndio maana hakuna tasamu. Nachotaka mimi ni kwamba ni lazima tujengwe kifikra kuzikubali nadharia za kielimu kama vile tunavyokubali ikhtilafu katika nyanja yoyote ya kielimu, kwa sababu ijtihadi ni elimu. Sasa kutakapokuwa kumejengwa tasamuh, tasamuh itayayusha, kwa msamiati wa kisasa wanasema sa nini? Sayudhibu thalja, itayayusha le jabali la nini la barafu lilowekwa kati yetu. Tutaweza kuwasiliana na kuzungumza, na tukizungumza utanifahamu, nitakufahamu, na tukifahamiana tutasema kwa hivyo sisi ni hapa, haya ambayo tunaweza kufanya pamoja, watatusaidiane. Malmani yani. Niwatolee kisa kingine niruke niwaoneshe ile tasamuh. Tajuzi ndakitoa. Siku moja wakati wa uchaguzi ule uliopita, kama makumbuka, rais wetu Uhuru aliingia jamii ya Moscow akaswali jamaa swala ya magharibi, kama makumbuka. Kama juzi mathalan tulimuona Ruto, lakini mimi nataka ile ilikuwa kabla ya juzi. Siku moja niko Mombasa, ilikuwa lile tukio halina muda mrefu, nimealikwa harusi msikiti fulani. Taban ni sehemu ambayo si madhhabi yangu, walionialika si madhhabi yangu, nimekwenda harusini mimi. Nikiingia nikapambana na mmoja mutashaddid, wale wenye siasa kali. Mimi ungia ye utoka. Lilomtoka kwanza niambia, wewe pia ungia misikiti yetu. Kamwambia kiwa aliingia Uhuru, kiingia mimi kuna tatizo gani? Umeona? Uhuru ungia hakuna tatizo, lakini kiingia mimi matatizo. Sasa ni umma aina gani huo? Nilitoka tu kama Mungu alinipa ile wanaita suratul badiha. Nimwambia akiwa huingia Uhuru na akaswali tena nyuma ya imamu, lao imamu tatokwa na shuzi itabidi angie yeye, sio? Ile au atasahau kara itabidi amkumbushe nani? Pale asalipo nyuma. Unajua sisi usimama tu, ule atasimama nyuma ya imamu hafai pia kuwa ni mtu yoyote jamanini. Na usipende pende sana ukaona swala za jamaa ukatoka iweka pale, mara utasukumwa tu. Ukisukumwa ya itakuwa inna lillahi inna ilaihi rajiun. Sasa umeona kule ni normal kwa sababu mashekhe hawakututia chuki. Huku tumetiwa nini? Chuki. Ndio hii atawasul haipatikani mpaka kuwe na nini? Na tasamuh. Na tasamuh itaweza kupatikana kukiwa na msingi unaoitwa ataatuf. Ndio ule Imam Ali siku moja alipokuwa ametaguliwa ni khalifa wanne. Sikilizani habari muhimu sana. Katika matembezi yake kama khalifa, kama mtawala, ametoka atembea akapambana na Yahudi. Nani? Yahudi kizere. Kuna mtu ambao siku hizi sisi tumemtukia kama Yahudi. Kizere hupita akiomba barabarani. Imam Ali likamtoka neno kwa ukali sana, katika utawala wangu watu huomba barabarani?
Jamaa wale maadvisor na nini, kwa kutaka kupunguza, maanake mwamuona shakasirika. Taban yeye hamlaumu ule mwenye kuomba, alaumu kwamba kuna ugawaji wa haki za dola za Kiislamu makosa. Jamaa wakataka kumbambanya, akamwambia innahu yahudi ya amira almu'minin, hilo Yahudi kwa ile lugha yenu, hilo mkafiri, manake hayatuhusu. Akamwambia innahu yahudi, akamwambia Imam Ali, hata akiwa muyahudi mulikula kodi yake akiwa na afia yake, leo hana afia, mumemtupa barabarani. Huyu ni Yahudi lakini alipa kodi. Ni wale wanaoitwa kitabi, sio kafirun kitabi mili, wale wanakuwa chini ya ulinzi wa serikali ya Kiislamu, walipa kodi na wapewa ulinzi na wapewa huduma kama wengine, kama ni hospitali, kama ni elimu, kama ni matibabu, kama ni pesa za uzee, lazima dola ya Kiislamu iwape. Lakini sasa leo Yahudi hilo, kafiri hilo. Katika barua aloiandika Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib kumwandikia yule komanda wake anaoitwa Malikul Ashtar, nilowaeleza siku zilizopita. Malikul Ashtar, Imam Ali baada ya muda ndio alimtagua akamweka gavana wa Masr. Masr. Wakati huo ukipewa ugavana wa Masr ni kama kusema leo gavana wa Nairobi, capital city, kwa sababu Masri mwaijua nyinyi, ndio ilikuwa kilimo, ndio uchumi, ni nchi imeendelea, ilikuwa yoyote. Hata ikhtilafu za Muawiya na Amr bin al-As ilikuwa ni kuhusu Masri. Mama Ali akamtukua Malikul Ashtar akamwambia, nenda Masri, wewe nimekuweka ndio wali luwali kule. Kisha akamwandikia barua. Hii barua leo imeandikiwa kitabu, nimewahi kuelezea siku moja, imesherehewa na watu kadhaa. Mimi moja nilonayo sherehe yake ni karibu kurasa 400 nafikiri, au 400 na kitu. Imeandikwa na mmoja katika mawakili wakubwa wa Kiiraki anaitwa Al-Fukaiki, anakiita Arrai waraiya, kiongozi na wafuasi. Asherehe ahdul, yaitwa Ahdul Ashtar. Manasema ndiyo document ya kwanza yastahiki kuwekwa kama katiba kamili imezoandikwa ya kumpa mwongozo jinsi ya kuendesha nchi mtu. Ameiandika Imam Ali, fupi tu, kurasa kama 4-5. Mawakili wameiketia wasema ni katiba ya administration kamili. Katika maneno alimwambia Malik ndani yake, nitaka hapa, alimwambia annasu sinfan, amwambia wewe wenda ni kiongozi, watu wanaofanya kazi na wewe wako aina ngapi? Annasu sinfan, imma akhun laka fi din au shabihun laka fil khalq. Ima ni mwenzako katika dini, yani ni Muislamu mwenzako, ama ni mwenzako katika ubinadamu. Ya Amira almu'minin salamullahi alayka ya Allah. Kabla ya Umoja wa Mataifa haya miaka 1400 ampa msingi utaamiliana na mtu, ima ni nduyo katika Uislamu ama ni nduyo katika ubinadamu. Na kuna baadhi ya watu leo wakisikia na ndugu zetu wa Kristo huwa wakali. Ambia, ustadhi, mbona uko ndugu zetu? Ni ndugu zetu. Kulluna min Adam wa Adamu min turab. Kwani undugu nini? Babu yetu si ni mmoja? Babu yetu ni nani? Adam. Mama yetu ni nani? Hadha akhuna. Akhuna fi ayi shay? Akhuna fil insaniya. Huyu ni ndugu yetu katika nini? Ubinadamu. Hii ndio misingi ya Kiislamu. Ndio Imam Ali amwambia annasu sinfan, imma akhun laka fi din au shabihun laka fil khalq. Ya mwisho nimalize leo uongozi wa kijamii, kesho nataka niende mwingine, ni Tahammulul mas'uliya. Ya mwisho imetukua misingi miwili, tahammulul mas'uliya alijtimaiya walmubadara almujtamaiya, kuwajibika. Jamii ya Kiislamu yataka ilewe katika msingi wa kusaidiana. Hatuwezi kusaidiana mpaka tuwasiliane. Hatuwezi kuwasiliana mpaka tuwe na kusameheana, yani tasamuh, kukubaliana ikhtilafu zetu. Tukikubaliana ikhtilafu zetu kutakuja taatuf, kusikitikiana. Unapomuona mama mathalan, wewe sasa hivi umefunga, umetoka barabarani ukamuona mwanamke mzee ndai mshishie, si Muislamu, ruhu yako haikwambii msaidie kama unao binadamu? Ukiona huambiwi, huna hisia hiyo, jirudie ubinadamu wako. Nenda kasimame kwenye kioo ujiulize masuala, mimi mwanadamu, uliwezaje kumhurumia paka? Uliwezaje kumhurumia mbwa? Uliwezaje kumhurumia punda? Uliwezaje kumhurumia mbuzi? Usiweze kumhurumia mwanadamu? Uliwezaje? Wewe waweza kupita mahala paka ameingia shimoni, utatupa kazi zako zote, utakwenda ushuke uhakikishe paka ule paka umefanya nini, umemsaidia. Sasa ndugu yangu, nakwambia paka na mwanadamu ni nani anastahili kuhurumiwa? Sasa hizi hisia zetu mkiziona hazimo, ziangalieni vizuri, kuna mahala tumepotoshwa. Naam, kuna yule, nisitangamanishiwe, kuna yule anayeitwa kafirun harbiyun, ametoka wazi, hupigana zita, hesabu yake mbali, na sitamtukia yeye kama mwanadamu, nitapambana na uovu wake. Nataka niwape mifano lakini na kucha wakati. Mimi nataka niwaulize suala kama Waislamu, kuna mtu muovu zaidi ya alomtukana Mtume? Upo? Ha? Kuna mtu muovu zaidi alompiga Mtume mpaka akampasua akamtoa damu? Sasa sikwambii kumtukana, alompiga akampasua akamtoa damu, uko? Haya, zaidi ya hapo, kuna mtu muovu alomtukana Mtumi akamtupia choo cha hayawani kwenye kitwa chake, akampiga, wakamtukana, wakamfukuza na mui, wakampokonya na kila kitu. Wako zaidi ya hao? Haya, tuanze na Taif. Alifanywa nini Mtumi Taif? Alitukanwa, akapigwa kwa mawe, akafukuzwa mpaka akapasuliwa, akatoka nde kwenye bustani, madamu humturuzika. Baadhi ya riwaya katika sera zasema aliteremka malaika wa majabali, ule malaika ambao kazi yake nini? Ni majabali. Amwambia, niko chini ya amri yako, nimetumwa na Mola wako, niamrishe niwafanye nini hawa watu. Ha? Alimjibu nini Mtume? Alimwambia, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. E Mola, wasamehe, hawayui kama mimi ni mtume, wangejua wangenifanya mambo haya. Hao wamepotoshwa fikra zao, si walaumu. Yani mwenye mtume mpaka awaondoshea lawama, tuwaue, amwambia la, huenda katika nyuti za migongo yao kukatoka ziumbe zinaonena. Yani mimi maono yangu naangalia next generation. Haya, mwambie Mungu waapize wafe wote, kisha utantawali nani wewe katika ulimwengu? Manake sisi la kwanza la pili someano Albadiri, watu wamekhtalifiana kidogo, huwapizwa kufa, usomewa Albadiri, Mungu takuwa tumekufa sote, baki wewe tu duniani, utafanya nini? Namwambia huenda katika nyuti zao kukatoka kizazi ambacho kitanena la ilaha. Haya, siku ya fathi Maka, wale wote walomtesa Maka wale paka wakimwekea tumbo la nini la ngamia, wamepigwa ukambaa, wameetwa mbele yake ni mateka. Tumewaangalia akitabasam, kisha wauliza, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mwafikiria mimi leo nitawafanya nini? Yani kuwafunga, kuwaua, kuwafanya nini? Wakamwambia akhun karim, vendu yetu, Ndio hiyo akhuna ma huabudu masanamu mwankuwa nani? Ndugu yetu. Akhun karim, wewe ni ndugu yetu. Wa ibnu akhin karim, na ni kijana cha ndugu yetu. Mtume akamwambia idhhabu, chana nao, wateni, fa antum tulaqa, nimewawata huru mimi, huru, wateni ndio zao. Sasa taatuf, kisha tuwajenge watu katika masala ya kutukua majukumu, tahammulul masulia. Na haya nimeyazungumza juzi kwa urefu. Kila mtu ateze roli yake katika nini? Katika jamii. Hakuna kungojana, hakuna kulaliana, hakuna kutupiana. Kullukum ra'in wa kullukum waqifuhum innahum mas'ulun. Na mwisho almubadara. Hii mubadara ni topic kamili leo yasomeshwa katika administration na management, na wengine wameitungia zitabu peke yake. Sijui Kiswahili tutaifasiri vipi, lakini ni ile Qur'ani inanena tasabaku au wasabiqu, ni kuwa na ubunifu na kuweza kwa haraka kutoa mbinu mpya ama mpango mpya ama kitu kipya katika kuboresha jamii yetu, bila ya kuketi kuzunguka pale pale. Kesho nitaimaliza niwasherehee kwa uzuri, wakati umenimalizikia. Mwenyezi Mungu akinipa uhai na uzima.